Yes, mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV bana, natumaini uko poa kabisa. Na unaendelea na harakati zako kwa uzuri kabisa. Bana, zimebaki siku chache kuelekea kwenye mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, Simba dhidi ya RS Berkane pale visiwani Zanzibar katika dimba la New Amaan Complex. Sasa leo bana, meneja wa habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Simba ameweza kuzungumza. Amezungumza hivi: tukigundua unaleta hujuma ili Simba isichukue ubingwa, tutakufanya kitu kibaya. Kwa sasa tumevaa ushetani wa kiwango cha mwisho. Tukigundua tutakufanya kitu kibaya sana, na sio wewe tu, na familia yako hii. Hata ukiwa Simba au una mpango huo, tutakufanya kitu kibaya. Ebana, ameweza kuzungumza hivyo meneja wa habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Simba. Yaani wewe kama una mpango wote ule wa kufanya Simba wasichukue kombe la shirikisho, ama wewe ni mwana Simba pia una huo mpango, watakufanya kitu kibaya. Sasa bana, nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo wadau mbalimbali wameweza kucomment. Wewe kwanza sema kauli kauli jamani, ubaya ubwela. Anasema ila makolo akili hamna kabisa. Wanasema mikwara ya chura haimzuii tembo kunywa maji. Sisi kama Berkane tunachukua ubingwa hapo hapo kwenu. Huyu ameandika ubaya ubwela. Wanasema una akili kama kichwa chako. Wanasema hizi kauli ndo tuliokuwa tunazitaka na ukoo wake si huu tu familia yake. Wanasema shetani atapigwa JP, yani shetani moja Berkane tatu. Wanasema wewe pia una familia, tutakuwepo. Wanasema makolo lakini wanasema kwa huyu jamaa ana maneno anaongea ongea sana isee. Wanasema sasa hii kauli mbona sio ya wanamichezo? Wanasema mbwembwe tu hizo. Washaona mechi ni ngumu, wanatafuta pakufia. Wanasema mikwara na sisi nje tunakuja kama kawaida. Anasema cha muhimu ni kutengeneza timu, hamna ushetani wowote tu. Wanasema wana mikwara sana hawa. Wameandika ubaya ubwela. Wanasema wapigwe tu. Wanasema shetani atapigwa na Mwamposa. Huyu ameandika kikosi chako cha ubora wa timu yako ndo kitakuhukumu tu na wala si mtu mwingine. Ukiwa na kikosi bora wala huhitaji hujuma, unapasua tu mtu nje ndani, unamaliza shughuli, unasepa zako. Wanasema uvivu tu wa kujituma kiwanjani. Wanasema nyie mbona mna ameweza kuandika. Wanasema kachinje paka 100. Wanasema ila hawa wana laana nyingi sana isee. We acha tu, tutakutana pale New Amaan Complex. Wanasema tutampiga Amani Stadium, Mbugi Stafly na Morocco italindima kwa furaha. Wanasema Berkane tuko pamoja, tumtegemee Mungu kupambana na hiyo timu. Wanasema imani ndio zitakazowaponza, bila ulozi mambo hayaendi kabisa. Wanasema kauli hii Ahmed Mungu anaenda kuilani Simba, kwa hiyo wao wana ushetani wa kiwango cha mwisho kabisa. Wanasema mwambieni mpira unachezwa uwanjani na kila mmoja atashuhudia. Wanasema huu ndio ubaya ubwela. Wanasema ila Mwakolinyo hii ni hatari sana. Wanasema usitutishe na una lolote baya liwakute. Ameweza kuandika hivyo. Anasema huu ndio ubaya ubwela wenyewe. Unasema Allah ataisaidia na tunachukua ubingwa pale pale New Amaan Complex DC1 Zanzibar. Bana, comments zimekuwa nyingi sana. Wewe una maoni gani kwa hii kauli ambayo ameweza kuizungumza Ahmed Ally? Kwa wote ambao wanataka kuihujumu Simba isiweze kuchukua ubingwa msimu huu wa kombe la shirikisho barani Afrika. Usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.